So leo kwenye moja, mbili na tatu kama so nne niko na mwanadada ambaye ameamua kuchagua ujasiri mbele ya aibu. Ameamua kupambana kuhakikisha kwamba moja anaweka kwenye ramani familia yake, lakini pia anakuwa moja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia ya content creation. Lakini kubwa zaidi niko na mwanadada ambaye moja ni msomi, lakini pamoja na kuwa na elimu kubwa sana bado ameendelea kuhakikisha kwamba bado anafanya vizuri kwenye upande wa content creation. Ni mfano wa kuigwa hususan kwa wadada wenye ndoto mbalimbali kwenye sanaa. Leo niko na msomi, content creator, mjanja wa mjini, mtu mwenye maneno mengi, one and only University Zuchu. Sister, uko poa?
Niko poa, mambo.
Mambo yanaendaje?
Poa tu.
Nimefurahi kukuona.
Asante, na mimi nimefurahi pia.
Wewe umejisikiaje kuniona mie handsome boy leo?
Nimejisikia vizuri kabisa.
Una mpenzi?
Hapana, sina kwa kweli, nipo single mimi.
Mimi nakupenda Zuchu.
Na mimi nakupenda pia.
Bana, wengi tunakufahamu kwa jina la University Zuchu, binti ambaye anatengeneza content mtandaoni. By the way, congratulations, unafanya vizuri sana.
Thank you.
Unajua kuna watu hawajawahi kuonekana hata kwa balozi, lakini wewe umeenda Kumbwani, sisi Wanyakyusa tunaita Dar es Salaam.
Kweli. Yeah.
Na pia natamani uniambie uko mbele experience yako. So first natamani nijue majina yako, wewe ni nani na unatokea wapi?